Mzee wa Mikito Nunu.
Njoo wewe, ni interview iko serious hii. Unaona kamera imewashwa.
Ah.
Mambo vipi?
Poa, mambo.
Uko poa?
Namshukuru Mungu.
Bwana, tunakuonaonaga sana unakimbia kimbia bichi na nini, tunaamini kwamba wewe unapenda sana mpira.
Ndio naupenda mpira wewe.
Mimi pia napenda mpira. Wewe unapendelea kucheza namba ngapi ukiwa uwanjani?
Mimi napenda kucheza namba 8, namba 6.
Kuna tetesi zinasema kwamba wewe kama inasadikika kwamba usingekuwa mwimba muziki ungekuwa mcheza mpira, ni kweli?
Yes, ya wewe unasema. Ni kweli.
Okay, na wewe ni shabiki wa timu gani hapa Tanzania?
Ah. Hiyo ugomvi hiyo.
Sasa ugomvi wa nini? Wewe
Simba kiukweli mimi ni Simba damu kabisa, yani ukinichana ndo maana damu nyekundu.
Okay, na wakati unacheza cheza mpira huko mtaani ulikuwa unatamani kuja kucheza timu gani?
Mimi timu wote ningecheza baridi tu. Labda niko na ndoto za kusema unaenda Barcelona, Real Madrid.
Okay, na ulikuwa unacheza namba ngapi?
Namba 8, namba 6 mimi ndo namba zangu hizo.
Oh, sawa. Kwa hivyo bado unatamani kurudi kwenye soka ama?
Sitamani kwa sababu kwenye mziki kuna hela sana.
Okay, kwa hiyo unataka kuambia watu kwamba kwenye muziki kuna hela nyingi kuliko kwenye mpira?
Mziki una hela nyingi.
Oh, sawa. Una lolote la kuambia mashabiki wa Simba au wachezaji au Simba kiujumla, kwa sababu tunaenda kwenye Simba Day pia. Ulikuwa una lipi la kuzungumza kuhusu Simba?
Ngesa mic nishike. Mimi kitu ambacho nataka kuzungumza, kwanza naipenda sana Simba, alafu pia nataka nimuulize huyu mtu. Msogea. Zamu yako.
Mbavu.
Mambo vipi bwana?
Poa sana. Ni aje?
Uko poa?
Niko fresh sana.
Bwana, unaitwa Marioo na watu tunakupenda sana.
Yeah.
Ya, kitu ambacho ningependa kukijua kutoka kwako kwanza, kwa nini umekuwa ni msanii kati ya wasanii ambao wana perform kwenye siku ya Simba Day?
Mimi nafikiri hata watu ambao wameniteua mimi nije kushiriki kwenye siku ya Simba hawajui kama mimi naipenda Simba au nashabikia Simba. Kwa hiyo iko sio kigezo namba moja, lakini binafsi mimi mwenyewe ni naipenda Simba kutoka kwenye damu kabisa. Toka niko mdogo naipenda Simba mpaka sasa hivi naipenda Simba na nafurahi kuona Simba imekuwa another level. So lakini kilichonifanya mimi niwepo hapa sio kwa sababu tu naipenda Simba. Nafikiri ni kwa sababu unajaribu kuangalia wasanii gani sasa hivi wanafanya nini.
Nani na nani?
Kwa hiyo nafurahi kuwa kwenye hiyo list na nafikiri siku ya kesho watu wataenjoy sana.
Yeah.
Mashabiki wa Simba afike mapema kama kawaida, tutakuwepo tunakiwasha hapa bwana, tutaangalia vifaa vyetu vipya.
Yeah. Kabisa.
Basi mimi nafurahi sana bwana, ndugu mtangazaji Meja Kunta.
Sasa ikiwa wewe kama mwana Simba, kwa nini haukushawishi au kuwashawishi wasanii wengine au kujishawishi wewe mwenyewe kwenye nafsi yako kuitungia nyimbo timu yako ya Simba, na tukaona kama alivyofanya Diamond na kina Tundamani wamefanya, lakini kwa nini wewe kwako haukufanya hivyo ikiwa kama ni mshabiki na mpenzi wa timu ya Simba?
Mimi naipenda Simba na hata mimi nitakuja kufanya hivyo, lakini kwa mwaka huu nafikiri kwa mwaka jana, kwa mwaka uliopita alikuwa Msaga Sumu akaimbia
Msaga Sumu, Msaga Sumu.
kwa mwaka uliopita alikuwa Msaga Sumu akaimbia naipenda Simba mshabiki wa damu na ikafanya vizuri. Baadaye akaja Tunda, sasa hivi kaja Diamond Platnumz. Siku inayofuata nitakuwa mimi pia nitaimbia Simba.
Sasa washabiki wa Simba tunataka tujue, umeoa?
Hapana, sijaoa.
Una mpenzi?
Sina mpenzi.